Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Umesema kwamba leo utazungumza yote. Tumezungumza mambo ya J5 na nini, na tuna ya kwetu kama unavyojua waandishi wa habari huwa hatukosani.
Karibuni.
Tungependa kujua kuhusiana na kile ambacho kina trend kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana kati yako wewe na msanii Harmonize. Maneno yalikuwa ni mengi.
Wanasema mmeachana na Harmonize.
Harmonize ameshazungumza ya kwake na sisi tunatamani kusikia kutoka kwako. Ilikuwa ni project kama ambavyo tumeona kuna vitu vingine vinaendelea ama ni nini? Sababu yeye anasema wakati mwingine anasemaga semaga maana anakupenda. Lakini sijui wewe unazungumziaje?
Harmonize ni msanii mkubwa sana, siwezi kumzungumzia. Nimefanya naye kazi na sikuwahi kufikiria kama nitafanya kazi siku moja na msanii yoyote Tanzania wala nchi yoyote, kwa sababu nimekuwa nikiapproachiwa sana kwenye hizi video vits sijui nini, lakini nilikuwa nikikataa. Ila kwa Harmonize imekuwa rahisi kwa sababu nimeona uwezo wake na nimetambua ni mtu ambaye
Kwako mnaendana. Kwako mnaendana. Anaimba kila mtu anaimba.
anaimba nyimbo ambazo
We Brian, vipi si unashoot watu huko?
nimejikuta nikiwa nazifuatilia
Jamani msikilizeni balozi.
nimejikuta nyimbo zake no, nimejikuta nyimbo zake nazipenda.
Kajikuta kuwa na
Kwa hiyo yes, kwa hiyo alivyoniambia siku sita na nilitaka kusupport, kwa hiyo nilifanya naye kazi na amenilipa.
yani una I love show.
Mimi na yeye hatupo kwenye mahusiano. Yeah.
Labda watu Malaika wanajiuliza, Malaika na Harmonize huu karibu ulitokea wapi labda mpaka kupelekea kufanya kazi na mtu kama huyo? Mara kwanza una Harmonize labda mkutana wapi?
Na watu walikuja kuzungumza baada ya interview yako ambayo uliwahi kuifanya kabla, kusema kwamba uliwahi kumignore na ukambeza, lakini at the end of the day imeonekana kwamba
Harmonize, yeah.
Umefanya naye kazi.
umefanya nayo kazi.
Ile ilikuwa ni
Njia ya kumtafuta. Kuwa live ujue media inatuangalia wanahabari.
ile ilikuwa ni just ilishapita, just a friend.
Just a friend, they know the kiss for confidential.
Unajua sio kila kitu, no, sio kila kitu kinakuwa serious kwenye mitandao.
I swear.
Kwa hiyo yeah.
Una ignore ama unajutia kumignore vile ambavyo ulizungumza kwenye ile interview?
No, it's not serious. Haikuwa serious.
Ulikuwa.
Yeah.
Jamani mmesikia? I know the serious the things I don't know looks like is life.
Basi sawa. Basi Malaika zungumza.
Lakini bado hujanijibu mimi, Harmonize wewe kujuana naye urafiki wenu ulikuwaje?
Na habari king'ang'anizi.
Harmonize mimi namjua muda mrefu sana sana.
Jamani yule si msanii mkubwa.
Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo ni
Waambie tangu unasoma unamuona mitandaoni anaimba.
Wakati yuko WCB kipindi hiko cha nyuma.
yeah.
Okay.
Okay. Labda Malaika uzungumze na mashabiki ambao walipokea ile kauli yako ambayo umesema ni utani. Hebu waambie kiundani zaidi kwa namna gani ilikuwa ni utani, kwa sababu mara baada ya kuonyesha zile video mmebebana, watu wanasema huyu huyu alimsemaga Harmonize takataka, sasa hivi wanafanya kazi pamoja. Waelezee hawa mashabiki.
Ile ilikuwa ni utani. Tuliongea, nimeshaongea, sikuongea, it's not serious. Haikuwa serious.
Waambie wagomba nao ndo wapata nao.
Hapana.
Sasa mbona mko pamoja?
Haikuwa serious.
Lakini kwenye project yenu hiyo, Malaika, sisi kitu ambacho kimetushangaza ni vile ambavyo Harmonize ameonekana akikubeba. Ilikuwa ni makubaliano yenu nyie ama ilitokea tu kwa sababu Harmonize mara nyingi huwa anasema anakupenda, anakufeel, ndio maana
Yaani mpaka amenibeba ilikuwa tunabishana. Ananiambia mimi naweza kukubeba. Kwa hiyo tulijikuta tunabishana bishana, chukua location by the way. Tukawa tunabishana. Sasa unajua mnapokuwa watu location, masiara ni mengi. Kwa hiyo akawa amenibeba, haikuwa serious.
Na alikuweza kukubeba kweli?
Na aliweza kunibeba.
Basi wa kwako huyo kama kaweza.
Unasema kuna video nyingi ambazo ulishawahi kuziignore kufanya kama
Lakini niliamua kufanya ya Harmonize kwa sababu yani amekuwa ni rafiki yangu sana, mshikaji sana. Kwa hiyo
ndio urafiki wenu ulivyoanza.
na nyimbo pia nilipenda nyimbo zake hizi za nyuma kama Betagoni nilikuwa naisikiliza sana, kwa hiyo nilifanya tu. Ya kukuwa na kitu cha serious.
Niliamua kumsupport kwa sababu ni mtu mzuri. Yeah.
Na mlipo shilingi ngapi labda ambapo wengine wanaweza kawa convinced wakataka kufanya kazi
No, amenilipa pesa nyingi sana. Siwezi kusema shilingi ngapi.
hata angalau chini ya milioni sio chini ya 50,
Siwezi kusema shilingi ngapi, lakini amenilipa pesa nyingi sana.
Okay, Malaika, mimi nina swali kwa sababu kama unavyojua Harmonize ana wafuasi wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini palikuwa kunaonekana kwamba kuna mashabiki ambao walikuwa kama wamechukizwa kitendo cha kuwa karibu na Harmonize, walikuwa wanafikiri labda ni mahusiano. Wewe unalipi katika hilo?
La mashabiki.
Mashabiki walikuwa, kuna watu walikuwa wanataka kwamba hey,
Yaani in short walikuwa na kuwataki kwenye mitandao, hakupendeze, hakupendwa kuwa na
au kupendezwa kuwa na Harmonize.
Na mimi pia siwezi kuwa na Harmonize kwa sababu ninamheshimu kama tumefanya kazi.
Harmonize.
Yaani sio kwamba sijui ilikuwa ni mahusiano, no. Yaani wawe tu na amani. Mimi nimefanya kazi naye, nina mahusiano yangu na mtu wangu nampenda sana na kila mtu anamjua, hata wewe unamjua.
Hata mwanahabari unamjua Roja. Kumbe unatuoja hapo unamjua.
Na kukata unasikia?
Unaona?
Na siku tuliokuwa location na siku tuliokuwa location tulikuwa na mpenzi wangu alikuwepo pembeni. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi na mimi nilivyoondoka pale nilienda na mpenzi wangu.
Unasikia kazi hiyo?
Kwa hiyo hakukuwa na kitu ambacho kiko serious.
Yaani kiufupi wale wapambe wa Harmonize waache maneno. Huyu ni balozi. Harmonize alimchukua kama balozi wake. Sema nashangaa watu wanaanza message nzito. Zungumza dada au ambie basi wewe urudi waende wao.
Malaika, zilikuwa zinakukata zile interviews ukiziona mashabiki wa Harmonize wakiongea.
Yes, zilikuwa zinanikata kwa sababu sio kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ni kitu cha kukiamini, kwa sababu mimi na yeye tumefanya kazi, Harmonize mimi na yeye tumefanya kazi tu. Hakukuwa na kitu chochote. Yeah.
Lakini matokeo chanya ambayo yametokea baada ya kufanya kazi na Harmonize ni yapi ambayo unaweza kueleza?
Sio mtu wa kufuatilia sana, hata watu wakinisema au wakiongea vibaya, ni mtu ambaye napuuzia. Kwa hiyo havinikati. Mimi naona ni
Hebu ngoja nikukatishe hivi jamani.
Yaani in short anamaanisha kwamba imekuwa na faida kwako.
Hiyo faida gani?
imekuwa yes.
How?
How kwenye gani?
Kwenye kila kitu ambacho ni private.
Hebu ngoja niwakatishe hivi kwa nyewe wanahabari. Huyu ataacha kusema kwa jinsi alivyo. Hata kama hajakuchokoza, utaacha kumsema huyu kwa jinsi alivyo. Hey, kwa hiyo hata wale wapambe wa Harmonize watu wamseme huyu ni malkia, zabibu, zambalawi, mchelisheli, Waunguja wanasema mshelisheli, sijui nini wanasema mpalatini. Hey, mwashoki jamani. Huyu si mwashoki. Sio utaacha kusemwa huyu. Hey, labda nao walikuwa wanatafuta contact wapambe wa jamaa. Hey, sasa wanasema nini wakati jamaa ndo
Ulimlalamikia Malaika Harmonize, ikamfanya aingie labda vile kujirekodi Insta kuambia mashabiki zake kwamba
No, sijalalamika sababu Harmonize amekuwa ni mshikaji wangu sana na tunawasiliana. Yeye mwenyewe tu aliamua, lakini mimi wala hajanikata wala sijakasirika.
Yaani aliwapuuzia.
Yeye mwenyewe yeye mwenyewe labda pengine yeye kama yeye alijisikia vibaya, lakini mimi wala hata sijaongea chochote.
Sasa na habari huyu hataki sehemu atakasirika nini?
Ikitokea project nyingine Harmonize anakuhitaji, utaenda tena kufanya naye?
Yeah, mimi nachoangalia tu ni maokoto.
Pesa, maokoto.
Yeah, kama maokoto yako mezani.
Roja, hata ukitaka kumhitaji huyu maokoto tunakuletea.
Hata Roja ukiniletea hata sasa hivi wewe ukiwa una tatizo la figo hapo au sijui ni kidney, ukiniwekea pesa mezani nakupa kidney.
Tunasikia una shughuli kwako, mjomba wako anaoa. Nasikia mama kafunguka. Acheni maneno maneno yenye wapambe wa bichwa. Huyo kila kitu. Sasa mnamsema.
Nakupa kidney yangu ukiweka maokoto mezani.
Hey, Harmonize huyo. Hebu mkaribisheni. Karibu bwana Konde Boy bichwa, njoo. Usemwi. Fungulieni mlango. Sasa mnaona Harmonize apige apindui, njoo bichwa.
Malaika kastuka.
Malaika. Kuna yule
Malaika, kuna watu wengi wanapenda umbo lako the way ulivyo.
Yeah, okay.
Lakini kuna watu wengine wanaonekana kukuattack kwenye comment.
Wanaoniataki wamejaa DM kibao, wananiomba namba za madokta na za magirlfriend wao, wapeleke magirlfriend zao.
Unaona?
Wanaomba namba wanaume, namba za dokta.
Funguka. Haya, unaona?
So sikasiriki wala si ni jambo ambalo alinikati, naona tu ni sawa.
Vichogo. Sawa sawa. Very good. Wazungu wanakuambia very good is a nice.
Unaomba namba za dokta wa nini?
Na daktari yake kwa Marekani.
Wanaongea vitu vingi DM.
Vingi tu.
Yaani kwamba wao wanakufuata wanaomba namba za dokta.
Kwa hiyo
Oh, mdomo wake malaika sio kafanyeje, yani mwingine yani vitu vingi.
so
Una akili sana.
Labda mtu mwingine anaweza kauliza akajiuliza mara mbili mbili, asema namba za dokta, labda pengine akahisi kwamba Surgery, labda doctor wa surgery au ni
Of course anaomba namba ya dokta wa surgery, lakini madokta amejaa kibao kwenye Google manini.
Ni sawa, asaja. Mwambie dokta alokufanyia wewe alipataga ajali
Sina sababu ya kukupa mimi namba ambayo ya kwa hiyo mi watu wakisema wakiongea sijali.
kwa dokta wako. Wakati mwenyewe ulimpata katabu.
Yes. Surgery ni kweli nimefanya na siogopi kusema nimefanya surgery.
Wanahabari
Yeah.
anaponiambia ajali mimi hadi naogopa, cheki lilivyo.
Wanasemaga surgery zinakuwa za gharama nyingi sana.
machine is machine.
Unaweza kupiga kwako shilingi ngapi?
Yes, surgery ni za gharama nyingi sana na yani sio kila mtu anaweza kufanya. Kwa hiyo ambao hawezi kufanya watabaki wakiwa wanaongea vibaya.
Malaika hilo, gharama za sajari waambie nyumba Mbezi Beach.
Yes.
Gharama ya sajari ni nyumba Mbezi Beach iliyo karibu na bahari.
Yes.
Ongea ukweli dadangu. Wakati wako waumize hawa wenyewe wa Twitter, top Twitter haya.
So surgery ambazo ni za dola 1,000, 2,000, no.
Za mchezo mchezo. Si sajari za tufudenke.
Na kuna wengine wanasema kwamba mwanamke akifanya surgery anakuwa hawezi labda kupata ujauzito, kupata.
No, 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 no.
Uambii una miezi mitatu hapo.
Mimi
Uambii.
Kwa hiyo Malaika hapo kama umefanya surgery means unaweza ukapata pia ujauzito.
Naweza.
Na surgery ziko ngapi ambazo wewe umefanya? Na unasema kuna
Ah, please, hizo ni private party.
Kwenye mwili wako.
Roja kama dokta mwanahabari sajari.
No, by the way ametupa exclusive. Unajua Malaika hajawahi kuzungumza hata siku moja. Hii ni exclusive kwamba official Malaika kwamba anafanya surgery.
Ni kweli.
Sasa tunataka kujua, unajua watu wengine tunaonaga wanasemaga kwa nini wanafanya surgery ya awamu, anaweza kufanya sasa.
Kuna ile like wale ambao hawajajaliwa kupata pesa ya kwenda kufanya surgery waje J5 watapata vitu ambavyo vipo kama surgery. Kuna masilikoni, kuna vigodoro, kuna nini.
Ana akili huyu.
Kwa hiyo sawa.
Sema leo nipe hela leo tutagombana.
Kwa hiyo wanakaribishwa J5, wanapata hivyo vitu vya surgery, maziwa wanaweka vigodoro nini, kila kitu. Yes.
Mpo madada J5, Malaika anakuheshimisheni.
Yes.
Ana akili huyu.
J5 mtu anaweza kahisi location ni sehemu gani na
Okay. J5 Lingerie tunapatikana Kariakoo, Msimbazi A, opposite na kituo cha mwendo kasi, ndio ambapo duka lilipo. Ukifika hapo utapata huduma zote, bidhaa zote za nguo za ndani, za kike na za kiume. Bila kusahau kama Malaika alivyosema, jamani kuna vigodoro, yani silicone natural look, yani mtu akikushika kwenye nguo hawezi kujua kabisa kama umevaa hizo shepa.
Kwa hiyo badala ya hivyo vitu vingine unaweza ukaenda J5 ukapata muonekano kama wa Malaika Cute.
Mimi umenifurahisha wewe.
Yes.
Malaika, kama litakupendeza, umekuwa unaficha ficha sana shemeji yetu na umesema mimi namjua, lakini sina uhakika ni huyu ambaye pia mimi namjua mimi. Hivi unaweza ukatupa exclusive hiyo pia kwa mara ya kwanza tukamjua shemeji yetu? Nakumbuka wakati tunafanya ile divorce part pale warehouse, tulituambia kwamba anakuja, lakini at the end of the day hakuja. Unaweza kutupa exclusive labda ni Mtanzania ama ni huyo ambaye tulikuwa tunajua ni wa nje na nini na nini, mtu maarufu, fanya biashara mkubwa, labda pengine
Mtu maarufu
Mwambie mtu hali ya kawaida tu.
au kiongozi.
Ni mtu wa hali ya kawaida tu.
Sema aliamua kunipenda.
Yeah.
Mwambie dadangu.
ndio huyu ambaye namjua mimi.
Huyo huyo.
Ndio huyo Roja mjui kwani alokupa lift juzi Madale? Huyu bwana huyu, kwani unazunguka na habari? Mwambie yule alokupa lift Madale. Tena shemeji ndo alianza kumstua. Roja, umenisahau? Mimi si ndo naleta hela vikao. Ah, gombanisha. Mwacheni. Dada kashasema sajali yake hela nyingi basi.
Ngoja basi Dota atuambie Malaika.
Si tuko J5 Linges, usitutajie mtu kampeleka mjini, mtu ambaye ana elimu anakaa kwa kubahatisha. Si tuko J5 Linges, dada ongea kuhusu mambo ya chupi vigodoro.
Unamkaa sasa na Mwijaku simu wanao.
Simjui tena samani, nitaondoka kwenye hii kikao jamani. Msinitajie mtu simjui. Usinitajie mtu ambaye hayupo kabisa kwenye akili yangu, ni shetani. Endelea dada na matangazo. Malaika, umemwambia sajali yako ya nyumba eh? Mjibu vizuri Roja. Sajali anataka kujua bei gani.
Subiri.
Lakini usiwaambie wataona donge. Watakusumbua sana. Wanahabari tupeni maswali.
Mimi nachoona cha muhimu ni kufanya kazi, milango iko wazi. Makampuni yote mnakaribishwa kufanya kazi na Malaika.
Sasa.
Yes.
Jamani mje wadhamini, masponsa, Malaika yuko live.
Tufanye kazi.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.